Provisional license. So
Huku mvua kubwa ikiendelea kushuhudiwa katika maeneo kadhaa humu nchini, wenyeji wanaoishi kando kando ya Ziwa Victoria wanahofu kwamba huenda kukatokea mlipuko wa magonjwa hatari, kwani hata vyoo vimefurika maji na mabomba ya maji taka kuharibiwa. Na kama anavyoripoti Bramwell Bwire, wenyeji wa ufukwe wa Dunga wanaolalama kutelekezwa tangu mwaka wa 2016 wanaitaka serikali ya kaunti ya Kisumu kuwajibika kwa haraka ili kuwanusuru.
Ni wenyeji wa ufukwe wa Dunga, ufukwe ambao kwa kawaida huwa kivutio cha watalii wanaofika kufurahia mandhari ya Ziwa Victoria. Tangu kulipoanza kunyesha siku chache zilizopita, wamekuwa wakililia usaidizi kutoka kwa asasi husika, ila kilio chao kimeambulia patupu.
Tumesumbuliwa sana na mafuriko yanapokuja kila mara. Yakija tunajawa na maji yanatuingilia katika manyumba yetu.
Tuna venye tunaweza pika. Watoto hakuna venye watoto wanaweza kula, tunaumia. Tunaomba Mr. Nyong'o, Mheshimiwa Nyong'o ateremke chini. Alikuja tu hapa juzi juzi akapanda tu flower na akaenda. Sasa haijatusaidia, maji inatuvamia. Hata saa hizi mkiona ni maji kila mahali.
Kila kunaposhuhudiwa mvua kubwa, mto Nyamasaria ambao huelekeza maji yake katika Ziwa Victoria huvunja kingo na kuwaacha wenyeji wa kijiji cha Kapuothe wakikabiliana na mafuriko. Mafuriko ya sasa hayazamishi tu makao, ila pia yamesomba vyoo na mabomba ya maji taka. Hili limeibua wasiwasi wa kukurupuka maradhi tofauti yanayohusiana na maji chafu.
Vyoo vimekuwa shida hapa, vyoo vyote vimezama katika maji, na kwa hivyo watoto wetu pia wamekumbwa na maradhi mbalimbali. Bilharzia tumepata hapa ikitokana na uchafu wa maji, na tunaomba pia tupate kusaidiwa.
Hii maji inaleta uchafu, watoto wako na magonjwa, malaria zinakuja sababu unaona maji ikiingia inakuja na uchafu mingi. Sasa tunaomba sababu hata pesa yenyewe ya kupeleka mtoto hospitali haipatikani na wadaktari saizi pia wamegoma. Tunaomba usaidizi. Tunaomba Mheshimiwa Nyong'o akitusikia ateremuke atusaidie. Tumechoka na hii maji.
Hali hii ya Dunga ndiyo taswira inayojitokeza katika fuo kadhaa za Ziwa Victoria, hivyo kuibua maswali ya ni nani atasikiliza kilio hiki na kutoa suluhu la kudumu. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Tuelekee Lodwar ambapo wafanya biashara mjini humo kaunti ya Turkana wanaelezea wasiwasi kutokana na taka ambazo zimesambaa mjini humo. Wafanyabiashara hao wanailaumu serikali ya kaunti kwa kukosa kuokota taka, hali inayoharibu mazingira ya kufanyia biashara. Wanasema licha yao kulipa